Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni muda ambao tunakutana katika habari, burudani, lakini pia tukichambua matukio yanayojitokeza katika kiwanda cha burudani, lakini pia katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Sehemu njema kabisa ni Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na leo nimekuletea ukweli kuhusiana ama kuhusu ndoa ya Kajala Frida na Harmonize. Nadhani ni wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, imekuwaje, itakuwaje na nini kitajiri? Sasa majibu ya maswali yote hayo yako hapa Hatua TV leo, nikikusogezea jirani ukweli uhalisia kuhusu ndoa ya Kajala pamoja na Harmonize. Watu wa karibu wa Kajala Frida wamezungumza, watu wa karibu wa Harmonize wameweka wazi maandalizi yalivyo, lakini pia wakitoa ahadi zao tofauti tofauti. Na hapa leo nimekusogezea karibu moja kati ya ahadi kubwa kabisa ya mwanadada mwenye pesa, mwenye kiburi cha hela mjini, na moja kati ya watu ambao kiuhalisia wamekuwa na influence kubwa sana kwa kipindi cha hivi karibuni juu ya pesa. Ni mmoja ya makina dada ambao watu wengi wanawatamani, wanawatizama na wanawaangalia sana kuhusiana na kila hatua ambayo wanaipiga, kwa sababu imekuwa ni ya mafanikio na anaishi maisha ambayo kila mmoja anayategemea. Sasa kabla sijakusogeza katika ushahidi huo, leo Kajala ameshare vitu vingi sana katika Insta story yake, lakini moja hapo amemchukua kijana mmoja ambaye ni kama mfanyabiashara hivi, anauza ndizi hapa, yes, mkokoteni wake. Amepiga magoti katika moja kati ya jengo, alijajulikana kwa haraka ni jengo gani, na amesema aliyepiga magoti mbele za Mungu anaweza kusimama mbele ya yeyote. Hiyo ni ujumbe wa Kajala ambao ameuweka katika Insta story yake siku hii ya leo. Sasa hii inanichukua moja kwa moja kutoka kwa Kajala kwenda moja kwa moja kwa Irene Uwoya, moja kati ya kina dada ambao wapo katika crew ya Big Six ambayo inaundwa na akina dada maarufu na wenye ushawishi mkubwa sana katika kiwanda cha burudani hususan Bongo Movie. Yeye Irene Uwoya wakati anafanya mahojiano na waandishi wa habari alizungumzia swala zima la ndoa ya Kajala na Harmonize, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake. Alafu hapa nitakuja kuelezea kwa nini alisema hivi na nini ambacho kinatarajiwa katika ndoa hiyo. Msikilize Irene Uwoya, mimi nitarejea hivi karibuni. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Huyu hapa Irene Uwoya aka Mama Krish.
Sasa hapo ni ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu. Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Palace Way Wedding Mall. Sasa hapo ni ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu. Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Palace Way Wedding Mall.
Yes, hii ni ahadi ya Irene Uwoya, moja kati ya marafiki wa karibu kabisa wa mwanadada Frida Kajala, lakini pia miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie, ambaye huyu kama nilivyokujulisha awali ni miongoni mwa wale akina dada wakubwa kwenye industry ya Bongo Movie nchini Tanzania, wale sita ambao wanajiita ni B6. Hapa nikimzungumzia Kajala mwenyewe, akiwemo Irene Uwoya mwenyewe, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, lakini pia kuna Elizabeth Michael pamoja na Jacqueline Wolper. Sasa hawa wamesema katika kundi lao yeye mmoja wapo peke yake amesema siku ya ndoa ya Kajala anamgharamia kila kitu kwenye upande wa mavazi yake. Anahakikisha anapata gauni zuri kabisa na tayari limeshapimwa, limeshaandaliwa kabisa kwa ajili yake. Ni wedding by the way, yes, wedding dress ambayo iko tayari kabisa kwa ajili ya Kajala, na hiyo ametuweka wazi kabisa Irene Uwoya ni kwamba ataigharamia yeye kwa kila kitu. Kitu chochote kinachohusu mavazi ya Kajala siku hiyo ya harusi yao, basi tutashuhudia mwanadada Irene Uwoya akiishughulikia. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize Konde Boy, yeye anasema hawezi akamzungumzia baya lolote, ni shemeji yao na wanamuheshimu kupitia ndugu yao. Hivyo wao wanachofurahia ni Kajala kufanya maamuzi ya kiume, I mean ya kigumu. Sometimes tunasema ili ufikie mafanikio yako ni kufanya maamuzi magumu. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo tunashindwa sana kuishi navyo kutokana na vile ambavyo tumeamua kuishi. Lakini light tungekuwa tunaishi the way tunavyoamua sisi kuishi, nadhani tungekuwa tunaishi maisha ya uhuru sana. Sasa Harmonize na Kajala wameamua kuishi vile walivyoamua wao ili wawe na maisha ya uhuru kupita kawaida. Na hiki ndicho anachokizungumza Irene Uwoya kwamba siku ya ndoa yao ni siku ya furaha kwao na ni siku ya furaha kwa watu wengine vile vile. Unajua ndoa ni jambo jema sana kwa mtu kama Kajala, kwa mtu kama Irene Uwoya ambao ni wakongwe na wapo muda mrefu katika tasnia ya muziki, lakini pia Bongo Movie, maana yes wanatumiwa kama video vixen, lakini pia wanatumiwa kama waigizaji vile vile. So ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa upande wao kuona mwenzao anafunga ndoa. Awali ya yote kulikuwa na story nyingi sana zikimhusisha Irene Uwoya kwamba anaolewa, na baada ya kuonekana na mavazi ya harusi akionekana na shela mbalimbali, lakini kumbe ilikuwa ni moja kati ya starter ya kutangaza duka lao jipya ambalo yeye ni kama brand ambassador, yani ni balozi wa maduka hayo ambayo yatakuwa yanauza vifaa ama mavazi ya akina dada ama wanawake wanaoenda kwenye ndoa, kwa maana ya zile mavazi ya ndoa. So yeye ndo atakuwa anashughulikia moja kwa moja na ni sehemu ya duka hilo. So hii ni habari njema sana. Ukweli kuhusu ndoa ya Kajala ni huu kwamba Harmonize aliahidi kumwoa mara tu atakaporudi kwake, na muda wowote yeye ataishi naye ndani kabisa kama mke wake. Na huko alisema yeye haijalishi ndoa itafungwa wapi, iwe kanisani au iwe msikitini, yupo tayari kupiga goti na kufunga ndoa yake, kwa sababu ombi lake kubwa yeye ni kumhitaji Kajala wake na si kitu kingine chochote kile. Na huenda Mungu kama anasikia majibu yake hivi, kwa sababu tayari amesharuhusu, tayari ameshampatia yule anayemhitaji na kuwa sehemu ya furaha kwake. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kwa sababu tumekuwa pamoja katika kufuatilia kapo hii tangu muda mrefu. Kipindi Harmonize analia na kuhuzunika akihitaji penzi lake lirudi, saizi limerudi. Tunasubiri ni tarehe ngapi ambayo mtu atatambulishwa rasmi. Watu walikuwa wanasema huenda ikawa ni tarehe ya show ya Harmonize ya mwezi wa 7 ambayo itafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Huenda tukamshuhudia ama tukamuona Kajala on the stage na ikawa siku moja kubwa kabisa kwa watu hawa wawili. Maoni yako ni muhimu zaidi, mimi sina la ziada. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, kutana na notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kule Instagram tunapatikana kama Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.